Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Mbosso pamoja na Yammi. Juma Lokole pia ameamua kuja kuendeleza pale ambapo aliishia. Ameshazungumzia kuhusiana na watu na kusema kwamba ni wapenzi, lakini anaendeleza kusisitiza kwa watu ambao hawataki kuamini kama wawili hawa ni wapenzi. Anaendelea kuwasisitiza na kusema kwamba jamani, Mbosso pamoja na Yammi ni wapenzi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole ameweza kuposti video nyingine tena. Video hii ikionyesha pia wawili hawa wako katika utani wa hapa na pale. Sasa yeye anakuambia kwamba watu ni wapenzi, hataki kukubali kwamba ni mziki tu, labda wana kazi, wana project. Yeye anachokiamini ni wapenzi hao watu. Ndio maana anakuambia kwamba Mbosso ulinificha sana muda mrefu, lakini mwisho wa siku nimekuja kujua ukweli. Huyu Yammi ni mpenzi wako. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, lakini tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Juma Lokole ya kwake Yammi akiwa na Mbosso. Tuangalie kwanza video.
Mawili bado bado. Bado. Mawili bado bado.
Umetoka kuangalia video, unaona utani wa hapa na pale, licha kuwa ni nyimbo, lakini watu wanakuambia kuna kitu kinachoendelea kati yao hawa wawili. Sio nyimbo tu, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na Yammi. Sasa Juma Lokole amekuja akaposti hiyo video na kusema kwamba Yammi mdogo wangu, Yammi mdogo wangu, hakuna mtu mwenye mbegu nyingi za uzazi kama Mbosso, mmependezana sana. Unajua Mbosso huwa na watoto wengi, ana watoto kama sio wanne basi ni watatu. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Mbosso mbegu zake ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kidogo tu utashangaa wewe ni mjamzito. Kwa hiyo Juma Lokole anamwambia kwamba Yammi mdogo wangu, kuwa makini sana, hakuna mtu mwenye mbegu nyingi kama Mbosso. Akasema kama Yammi awe makini sana na huyu Mbosso, maana wadudu wa vizazi wake wako spidi sana. Kwa hiyo awe makini, la sivyo atakuja kujuta baadaye wakati tayari ni nasema kwamba atakuja kujuta baadaye wakati tayari ni mjamzito. Wasema huyu Mbosso ana baraa zito. Nasikia shuleni alikuwa anabebesha hadi walimu mimba. Kama kipindi anasoma Mbosso alikuwa anabebesha mpaka walimu mimba. Huyu hapa anakuambia hivyo. Wasikwamba golini kwa Yammi mashambulizi ni mengi mno, hata goli la offside Kayoko anaweka kati. Yaani kifupi ni kwamba inabidi wawe makini sana. Akijichanganya hapo mwakani ananyonyesha. Yaani Mbosso hajawahi kumwacha mtu salama. Wasema Juma, siku ya kwanza kufanya mapenzi ulijisikiaje? Wasema sema Yammi ni mzuri bana, ni mzuri sana. Kwani Jay Melody, Jux na Omari hawamuoni au ni ukorofi tu? Kwamba Naomi Dimples hawamuoni, kwamba Jux, Jay Melody na Ommy Dimpoz hawamuoni Yammi. Kwa hiyo kila mtu sio lazima ampende. Wasema ile kenge kama sio kula nauli zangu basi na sisi tungefikia huku. Huyo anasema kwamba yani hii ndio shida kubwa ya sisi wabongo na ndio inatuponza sana. Unamkuta mtu yuko serious anasoma comment yangu. Unasema kama Mbosso ashaona watoto wake kwa Yammi, tayari muda si mrefu anaenda kutia bao. Wasema atakuja apigwe kitovu kitoboke, shauri yake. Wasema mbegu nyingi is typing.
Wasema acha apewe tu na yeye apate tumbo, hiyo flat time iishe anavyotulingishia kila siku. Wasi kwamba we mwache usimwambie atayazagazaga. Nimeona maana halisi ya Mbosso mshedede. Huyu jamaa ni hatari, ni balaa ya kotea mbali kwelikweli. Mbosso kama Mbosso, lakini ni Mbosso Khan. Kwenye ubora wake acha awanyoshe. Huyu anasema kwamba kama una mtaji mdogo tembelea akaunti yetu. Okay. Wasema hawa wana date sio kawaida, sio kuchezeana tu, wana date. Wasema kwamba nimecheka kipuzi kweli kweli. Kama Mbosso hajakukula wewe niite mbwa. Wasema yani hapa inahitajika jicho la tatu ili ujue kinachotaka kuendelea. Ila wanapendezana sana jamani, wafanye ukweli tu. Haya, karibuni mniungishe moves. Huyu anasema kwamba hawa ni wapenzi tayari, sasa nimeanza kuamini. Mwingine anasema kwamba haya makofi yanayopigwa Mbosso nyuma ya kamera yatageuka upande wa pili, yatakuwa ni mengi kwelikweli. Maskini Nandeli. Kwa mwache aendelee kujichekesha tu, mnatafuta kiki ila Yammi kapata. Kama ni kumpata kapata wa kwake. Ngoja apate na yeye bana, mwacheni, alikuwa hana mpenzi. Yammi ajipate mwaya. Wasikoma na hawa wakizaa huyo mtoto itabidi apewe ubalozi wa mapua, maana wote wamejaliwa kuwa na pua kubwa, so lazima mtoto atakuwa balozi wa pua. Bora mwambie, la sivyo mwakani ananyonyesha. Mtoto akizaliwa tu, naomba shangazi nije kuangalia pua kama kweli itakuwa ni ya Mbosso, maana pua zao wote ni kubwa. Kwa sababu kumekucha hapa kuna kumi limezagazagaa tu. Sasa swala la mbegu nyingi ni vitu vya kutangaza kweli. Wasema wanaowazaga wanapenda huyo Mbosso hamzidi Mwambino, lakini mbona Zuchu zimegonga mwamba? Hata Yammi atapata shule kwa Zuchu ya jinsi ya kuweza kujitunza na asipate mimba haraka. Wasema kwamba akampiga mpondo. Wasema ila umependezana mwaya. Wasema kama da, kama uko single usiangalie status zangu, tumbo litaharibika muda si mrefu. Ila umependezana Mbosso, kwani navyomjua kashampa mtoto wa mtu mshedede, yaani hajawahi kumwacha mtu salama. Nimeona maana halisi ya Mbosso mshedede, na sasa ndo hiyo iliyoko kwa Mbosso pamoja na Yammi. Utani ni mwingi, wanataniana, wanafuraha, vitu kama hivyo. Maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wamwache kidogo aenjoy mtoto wa watu, kila mmoja anaenjoy kivyake vyake. Mambo ndo kama hayo, unaambiwa mambo wayapendayo ndo kama hayo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, kwa comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa na updates ambazo sisi kila wakati tunapita nazo. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.